CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndio mwenyekiti wa kata yetu ya Mibulani na wasaidizi wako, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mafia, swahiba wangu, rafiki yangu, tena habibi Hasha Albadawi Alhudhuriyi, majina mengine siyajui, mnisamehe. Lakini sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia na wasaidizi wenu wote, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, viongozi wa kata, matawi, mabalozi, wananchi wa kata hii ya Mibulani, tukiongozwa na wagombea wetu Kiwesi, Mzee Kipanga na Mzee wa Shombo kama sijakosea, na madiwani jirani wote. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, maneno niliyotaka kusema mimi leo wameongea wenzangu, viongozi wenzangu wa Mafia, ila mimi uniruhusu nitoe fasili ya maneno yao ambayo wamewataka wenzetu wa kata ya Mibulani tarehe 29 waweze kutekeleza jukumu lile kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu ndiyo maisha yetu. Yaani kucheza na karatasi ya kura tarehe 29 ni sawasawa na kucheza na maisha yetu. Hapo zamani alikuwa kuna ndege inaitwa korongo. Alipokuwa anatembea, kuna siku akamkuta mbwa mwitu limemkaa fupa la mnyama aliyekuwa anakula kwa pupa. Wote tunajua mbwa mwitu hula kwa pupa. Likamkwama kooni, ana siku tatu anavuja ruta tu au anavuja mate, hakuna kinachoingia wala kinachotoka. Alipokutana na korongo, mbwa mwitu akamwambia korongo, jenga moyo wa huruma. Aliachama mdomo kuruhusu korongo atie kichwa chake, kwa kuwa alikuwa na shingo ndefu, akapeleka mdomo akashika ule mfupa uliokuwa kwenye koo akautoa. Mbwa mwitu baada ya kuthibitisha mfupa umetoka kwenye koo lake, akawa amegeuka bila ya kumshukuru korongo, akaenda zake. Lakini kabla hajapotea machoni mwa korongo, korongo akamwambia mbwa mwitu, yaani ndugu yangu umeshindwa hata kunishukuru, una siku tatu hujala na maisha yako yalikuwa hatarini, umeshindwa hata kunishukuru kwa jambo lile nililofanya ujasiri, shingo yangu kuingiza kwenye kinywa chako, na wewe una siku tatu hujala, mimi nikawa na ujasiri huo, umeshindwa kunishukuru. Mbwa mwitu akamwambia, hapa ngoma draw, wewe umetia kichwa chako na shingo kwenye mdomo wa mtu ana njaa siku tatu. Hivi mimi ningefumba mdomo, wewe ungekuwa mtu? Kwa hivyo mimi sija kushukuru, na mimi unishukuru, nimekuwa na imani na kwenda kusaka chakula mbele wakati wewe ulikuwepo, na wewe sio haramu kwangu. CCM oye! Ninatoa fasili ya maneno ya mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wazazi na mama yangu mkwe Bizei, maneno walioyasema. Niwaulize watu wa Mibulani, mgombea wa iko chama kingine sijui chama gani, hivi ukimfananisha na huyu muuza shombo hivi anafanana? Tuambizane ukweli hapa, maana mimi mratibu hapa ameniita mtani, na mtani ndo ana uwezo wa kusema ukweli, kuwaambia wenzake. Maana unaweza kulewa neema ukaona mtu yoyote anaweza, na ndio maana wanaume wenzangu mnisamee hapa. Wewe ufike mahala pa kuonekana eti kijoti umfananishe na mkeo, inawezekana? Ndio, tulizane. Kijoti mwanamke, Na mkeo si mwanamke vile vile? Kijoti mwisho wake ukipata homa hamuonani. Mmeonana kimjini mjini na mtaachana kimjini mjini. We vipi? Lakini twende kwenye ubunge. Hakuna waziri katika nchi toka uhuru uanze akaaminiwa na marais wawili, hayupo. Sijui nirudi hivi, mnanielewa? Sijui au naongea peke yangu? Nyi watu wa Miburani mupo? Huyu QS Kipanga kaaminiwa na marais wawili. Magufuli sema moja, Mama Samia sema mbili. Mtu huyo hayupo. Hivi nyie hamuogopi? Au mnataka mpaka nilie ndio mjue huyu wenyewe mtu? Au nilie hapa? Huyu simamisha huyu Kipanga na huyo riziki wao sijui riziki ya Mungu. Wapi na wapi? Alafu nyinyi watu wa Mafia mnaonekana wajanja sana. Katika neno hili mkifanya mchezo tarehe 29 mkacheza na karatasi yenu, mkaleta majanga, mtadharaulika kuliko miaka ile ya kina Mzee Kimbau. Mimi nawaambia, nyinyi mnaonekana wa visiwani. Sasa hivi enzi ya Kipanga ndio mtu wa Mafia ana heshima huko juu akifika. CCM oye! Ndio. La anshakartum, Allah anasema, mashemu nisamee, inawezekana nikakosea aya mbili tatu, na kusudia kusema la anshakartum la azidannakum. Ukishukuru Mungu atakuzidisha. Na wewe brother Mungu nakuombea, mara hii utapata uwaziri kamili. Ndio. Alafu na wenyewe mtu wewe marais wale wote, maana ulikuwa mkurugenzi Mtwara mjini, lakini ulikuwa sekta binafsi. Kula kwenyewe yule Marekani sijui Mjapani anakataa wewe usiende serikalini, akaambiwa masaa 24 utafutiwa vibali utaondoka nchi, huyo mwachie. Wewe ulikuwa mtu wa aina gani? Ndiyo maana Sayyidina Jaafari alipokuwa ameitunga Maulid baraza nje, akasema kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema qad sajada lahu shajar wal hajar wala yasjudanni illa linabiyyi awa. Ndio mzee, unisamee kama nakosea kosea, lakini lengo langu ndio nakwenda huko. Ndio. Wallahi tena kwanza nisimamishe mwenyekiti, niruhusu nimshukuru mzee mgeni. Wallahi nakwambia mimi ameniheshimisha alhamdulillah. Maokoto yapo jamani, fungu la saba kwanza Mke wangu ndio shike kwanza hiyo. Shika kwanza. Wallahi tena. Shika kwanza hiyo fungu la saba. Ndio sadaka ipo. Au wa aqimu sala wa atu zaka. Ndio ukisimamisha swala utoe na zaka. Ndio maana Kipanga na Ushombo wanapata baraka. Hivi wapi na wapi? Anaambiwa unapewa masaa 24 unafutiwa kibali. Mwache, anatoka sekta binafsi anakuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mtwara mji. Kutoka hapo katika wakurugenzi wote Magufuli alipokuwa anatisha Chuma akamwambia anakwenda kwenye ubunge, Mafia nyumbani. Sasa imefika mfumo wa kuwatumikia wenzangu. Katika wakurugenzi nchi nzima karuhusiwa Kipanga. Mtoto wewe uniambie hiyo siri, jioni utaniambia. Ndio akapewa ridhaa, kibali, barua kwa katibu mkuu kiongozi. Kwa wewe mwana umekusudia? Anasema ndio nimekusudia, nakwenda kugombea ubunge. Mungu kamjalia ubunge watu wa Mafia. Ndipo mlipoanza kuonekana nyinyi kwa Magufuli, kumbe hao watu wa Mafia wanataka ukombozi. Huyu mtoto kwa kusudia nampa unaibu waziri. Anakufa anaandika. Wewe DJ vipi bwana? Kuna kitabu cha siri ambacho una uwezo kuandika mambo.
Wako karibu nini? Wapo karibu yetu nini? Mungu atawalani.
Utendaji wa ile, maana urais ni taasisi. Wapo watumishi wa serikali wana taarifa maalum za siri maeneo maalum. Mbunge wenu Kipanga na yeye anazo taarifa njema eneo maalum, na ndio maana mama alivyoshika nchi akamwacha Kipanga pale pale. CCM oye! Muogope. Mama amefanya baraza la mawaziri mabadiliko mara 4.5 ninavyojua mimi. Mara 4 amefanya mabadiliko ya wizara tofauti tofauti nyingi. Lakini nusu alifanya baadhi ya wizara kama sio 3 4 alifanya mabadiliko. Ndio maana naita mara 4.5. Kipanga kabaki pale pale kama papasi na ngozi ya ng'ombe.
Umeona?
Alafu uje wewe eti ukiuliza mimi nahitaji mabadiliko, uje wewe umbadilishe Kipanga. Hivi nyinyi mtakuwa watu wa aina gani? Taifa hili litawaelewaje? CCM oye! Yaani mnaelewekaje watu wa Mafia? Kama taasisi ya urais mtu huyo kaachwa kama papasi na ngozi ya ng'ombe. Maana papasi hata ukichinja ng'ombe ye yupo, ukianika ngozi ye yupo, mpaka inakauka ngozi ye yupo, ukishauamba ngoma ndio papasi anaaga dunia. Kipanga yupo tu. Nyie muogope, hatukai tukatafakari. Ipo aya Allah anasema la'allakum yatafakkarun. Tunatakiwa watu wa Mafia, watu wa Miburani tuweze kutafakari. Lakini mwisho, Mama Samia, mambo kwa miaka 4 amemrithi Rais Magufuli, ametangulia mbele ya haki. Mambo aliyoyafanya mama kwa miaka 4, unganisha marais watano waliomtangulia, marehemu mwenyewe, sema moja, Jakaya, marehemu huyu Mlapanya huku mtani wetu, Mzee Mwinyi, baba wa taifa. Mama kapiga kwa miaka 4, kafungua pochi nchi nzima ikiwepo na hii Mafia. Alafu leo unataka kuharibu kula yako hivi ifike mahala yule mama si atueleweje? Tusiponzane kwa sababu wote tupo katika mkoa mmoja huu. Ndio, na ndio maana mimi nimevuka na kushukuru Albadawi umenipa kibali nije na mimi nihudhurie kampeni kwa namna mbili tu, namalizia hiyo. Na kwa namna Albadawi rafiki yangu, Kipanga rafiki yangu. Lakini namna ya pili namshukuru Mzee Hamadi Mgeni ameniamini. Sura hii niliyokuwa nayo mimi najiuliza kila siku, hivi mimi ningekuwa mwanamke angenioa nani? Nakushukuru sana mke wangu, sura kama bomu umenikubali tu unanivumilia. Wallahi nakwambia hii sura kama hii, wewe angalia tu. Hivi ningekuwa alelelele le, hivi mimi angenioa nani sura kama hii? Mwenzangu Albadawi handsome wa maana kabisa, shavu hiha. Yuko handsome, yuko fresh. Lakini mimi kama napiga kelele ya wizi ndugu yangu. Mwenyekiti, mimi nikuombe wewe bwana. Kama naongea mimi ugonge hivi, vinginevyo mkutano wenyewe.